Ya kitaifa, ukiwa unaiongoza Wizara ya Habari, Mzee Mkapa unawezaje kumuelezea katika eneo hili?
Mimi niseme tu kwamba kweli Mzee Mkapa mchango wake katika tasnia ya habari ulikuwa mkubwa sana, ambaye haujui ni kwa sababu tu hakuwemo pengine kwenye tasnia kujua alifanya nini. Pamoja na kwamba alikuwa mhariri kwenye vyombo mbalimbali vya habari, kwa mfano Nationalist, Uhuru, Mzalendo, na baadaye akahamia Daily News, Sunday News. Lakini Mzee Mkapa ndiye mkurugenzi mwanzilishi wa shirika la habari ya Tanzania SHIHATA, Tanzania News Agency, ambako mimi nilipotoka shule niliajiriwa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo naelewa alikuwa ni mtu ambaye anataka wanahabari wajue wanafanya kazi kubwa inayotegemewa na taifa. Alijua kwamba kazi ya kuhabarisha umma ni wajibu wa kikatiba. Ndio maana alikuwa anasisitiza sana kuhusu umahiri, weledi na ufasaha katika kujieleza. Lakini sivyo, baadaye Mungu akambariki akaja kuwa waziri wa habari na utangazaji kipindi hicho, ambapo na mimi mwenyewe nikawa kwenye wizara hiyo nikiwa bado mdogo. Namkumbuka Mheshimiwa Mkapa akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano ameniopoa mimi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nikiwa nafundisha sheria pale na kunipa wenyekiti wa chuo cha uandishi wa habari TSJ kipindi hicho, ambao na mimi nikaitendea haki hiyo huo uteuzi huo kwa kuhakikisha kwamba TSJ inakuwa sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ili ipate ule weledi wa chuo kuweza kusaidia uongozi mzima. Mzee Mkapa namkumbuka kuanzisha TVT, Television ya Taifa, ambayo leo tunajivunia kwamba kwa kweli ni chombo tunachokitegemea Tanzania. Nilipokuwa naeleza bungeni kwamba kuna siku TBC muda si mrefu kutoka sasa itakuwa kama CNN, wengi wameanza kunikubalia sasa. Tayari TBC kwa kweli mnasogelea maeneo hayo, na si ajabu tumeanza hata kuwazidi maeneo mengine. Lakini kwa hiyo Mzee Mkapa tumekuwa kwa kuwa mwasisi wa mambo mengi haya katika uandishi wa habari, na anatufanya wanahabari wote tujivunie kwamba kumbe wanahabari wanaweza nao wakawa viongozi wa nchi, tena wenye utumishi uliotukuka kama Mzee Ben Mkapa.
Na Dr. Mwakyembe, ukiachana na sekta ya habari, ni kwa namna gani Mzee Mkapa aligusa maisha yako mbali na sekta ya habari?
Mimi tu kuanza kule kuniopoa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nikiwa kijana mdogo nafundisha sheria na kunipa wajibu wa kuongoza baraza la chuo cha uandishi wa habari, nilishtuka sana. Ni mzee alikuwa anajua sana kwa Kiingereza ku identify talents, na ndio unaweza kuona kwamba hata rais wa nchi kama kuna mtu ambaye alimuidentify, alimtambua huyu kijana baada ya muda atafanya kazi kubwa kitaifa, hata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni msifu tu kwamba alikuwa ni mzee ambaye anajua kuangalia, anajua kuona na kutambua kwamba huyu anaweza kusaidia. Unajua, mimi baada ya pale akaniteua pia kuwa mmoja wa wakurugenzi wa kwanza kabisa wa benki ya biashara iliyobinafsishwa pamoja na Gavana Nyirabu na mwenzangu Dr. Chijoriga wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tulifanya kazi nzuri.
Asante sana Dr.
Asante sana. Nawashukuru sana.